Kama wewe moja kwa moja unaona kwamba hauniamini, usihangaike kunipigia simu tukazungumza biashara yeyote. Kama wewe unaona hauniamini, huna imani na mimi, usihangaike kuchukua namba zangu za simu ukanipigia na kuzungumza biashara yoyote, kwa maana tunakutana na changamoto nyingi. Najua watu wote ambao wanakuwa wanafanya kazi biashara zao zinatumia zaidi kwa njia ya mitandao wanakutana na changamoto kama hii. Lakini mimi najisemea mimi kama mimi kwa upande wangu, siwazungumzii wala siwasemei watu wengine. Ikiwa wewe unaona huna imani na mimi, usihangaike kunipigia. Muda wa kukaa wa kujieleza ili kukuaminisha uniamini sina. Narudia tena hapa, muda wa kukaa kufikiria nianze kujieleza eleza kutengeneza imani yangu kwako uweze kuniamini, huo muda sina. Kwa hiyo kitu kimoja cha kufanya, sio naomba, lazima ufanye kitu kama hiki. Ikiwa wewe huna imani na Mjenzi wa Nyumba TZ, tafuta mtu unayemwamini. Napokea simu nyingi sana, tunazungumza marefu, ushauri nini. Tunapofika kwenye kumaliza biashara, nitakuaminije? Kwa hiyo ulinipigiaje? Unanitafuta, umenifuatiliaje na kwenye mtandao wangu wa kijamii? Jiulize swali, nimekukaribisha kwenye mtandao? Jibu ni hapana. Umetembea mwenyewe, umekutana na huduma yangu, umeipenda, na mwisho wa siku ukaona huyu unaweza kufanya naye biashara, huyu anaweza kujengea nyumba yangu, huyu anaweza kunichorea ramani, huyu anaweza kuniuzia ramani, huyu anaweza kunichorea. Lakini kitu cha ajabu kwenye kutoa ushauri, kutoa elimu inayohusiana na mambo yote ya ujenzi, naaminika. Tunapokuja kwenye kufanya biashara, ikija kwenye biashara tu, ushauri mwingine wote unaniamini. Tunakuja kufanya biashara. Mfano michoro kwa ambayo naifanya mimi labda ni ramani. Mtu namchorea ramani, namrushia, ananilipa. Nyingine zipo nazo special nazo ziuza, namuuzia, ananirudishia. Lakini kwingine kote tutaongea hata kama ni miaka. Inapofika kwenye hatua ya biashara ya pesa, unaanza kuuliza nitakuaminije? Kwani miaka yote unaniaminije? Kwa nini unauamini ushauri wangu kama huwezi kuniamini mimi? Kama ningekuwa na ushauri mbaya au na elimu mbaya na mafunzo mabaya, ungekuwa unanifuatilia? Sio lazima wewe kuniamini. Kama wewe huniamini, wapo watu wanaoniamini. Sio wewe tu. Kwa hiyo usije ukafikiria bila wewe kunirudishia ile pesa yako na mimi nikakufanyia kazi yako ni kwamba sitaishi. Hapana. Bado naweza kuishi. Unapokuwa wewe huniamini, bado kuna mtu mwingine ananiamini vile vile. Kwa hiyo wewe kama unaona una imani na mimi, usihangaike kuchukua namba yangu hii unayoiona halafu ukanipigia ili tuzungumze biashara. Usihangaike kabisa. Kwa nini? Sina muda wa kujieleza kutengeneza imani kwako. Yaani wewe ukiona uniamini, usihangaike kunipigia. Kama unaniamini, tuende direct moja kwa moja kwenye shida. Likija swala la nitakuaminije, hiyo basi biashara na wewe nimeshafunga mkataba. Yaani nafunga kabisa, sifanyi hiyo kazi. Ukisha niambia nitakuaminije, basi jibu ni moja, mtafute mtu unayemwamini basi. Sio tunaanza kusumbuana, nijieleze, unajua ilikuwa ikawa, mpaka leo wanaanza kupeleleza, mpaka watu wengine wanaanza wapeleleze kijiji nilichozaliwa, wazazi, nina mke, nimeoa au nimeolewa, ushoga au nini. Yote hayo ya nini? Mnanipotezea muda. Huo muda unaokuwa nabaki naongea na wewe wakati haupo serious na biashara. Nina kazi nyingine za kuzifanya. Nina kazi nyingi za kuzifanya. Sina kazi ya kuongea. Mtu mwingine tu utakuta na muda mwingine nakumbuka sisi ambao tulizaliwa miaka ya nyuma kabisa kabla ya miaka 2000, mtakuwa mnanielewa kabisa. Hapo mwanzo tulikuwa tukitumia simu bila kujiunga mabando. Hao watoto wa 2000 kuja saizi hawajui kama kuna kipindi simu ulikuwa unaweka vocha na kupiga, halafu naongea haraka haraka. Wengi najua hawajui. Lakini sio kuwepo tunatumia simu miaka ile. Mambo ya mabando mabando kujiunga vifurushi hayapo. Ilikuwa ni hivyo moja kwa moja na kuangua vocha unapiga. Sasa saizi wametuletea mabando, mtu akisha na kabando kake anataka apige aongee na mimi masaa mawili matatu ili amalizie kabando kangu kwake, kisha mimi nianze kuongea kujieleza aweze kujiamini, nimwamini. Au niweze kutengeneza namna ya kujiaminisha kwake ajiamini. Huo muda sina.